Online TV.
Leo tarehe 27 Januari 2024 tunaadhimisha miaka 23 tangu mauaji ya Watanzania wenzetu walioandamana kudai katiba mpya yenye misingi imara ya demokrasia, kudai kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, kudai nchi yetu iweze kuongozwa na utawala bora unaofuata sheria na kuheshimu haki za binadamu, na kudai uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka 2000 uweze kurejewa wote. Pamoja na sisi kuweza kuzungumza na wananchi kupitia vyombo hivi vya habari, kwa upande wa Zanzibar maadhimisho haya yanaambatana na dua maalum itakayofanyika visiwani Pemba, na ambayo mgeni rasmi atakuwa katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Hamadi Masud Hamad, akiambatana na mbunge wa Afrika Mashariki Wakili Mashaka Alfani Ngole. Nini chanzo cha mauaji yaliyotokea tarehe 27 Januari 2001? Chama cha CUF kiliitisha maandamano ya amani baada ya uchaguzi mbovu sana wa Zanzibar ambao haukuwa huru wala haukuwa na haki. Watazamaji wa uchaguzi huu waliueleza kwamba ulikuwa ni uchaguzi mbovu sana. Watazamaji wa uchaguzi wa Jumuiya ya Madola walioongozwa na Dr. Gaositwe Chiepe, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Botswana, walieleza katika ripoti yao, na ninanukuu, ripoti ilikuwa ya Kiingereza, inasema, "In our view, on the evidence of polling day, these elections should be held again in their entirety, but not until the existing election management machinery has been reformed top to bottom. It was a cause of great sadness to us that we had to come to such a conclusion. We would have been overjoyed should the Zanzibar Electoral Commission have been able to rise to the occasion as it was, either because of incompetence or deliberate wrecking attempt. We are still not sure which. This election fell far short of minimum standards." Mwisho wa kunukuu ripoti ya kundi la watazamaji wa Jumuiya ya Madola. Kwa tafsiri sio rasmi, wanaeleza kuwa kwa maoni yetu, kwa ushahidi wa siku ya kupiga kura, uchaguzi huu unapaswa kurudiwa wote, lakini baada ya kurekebisha au kubadilisha management ya usimamizi wa uchaguzi toka juu mpaka chini. Tungefurahi sana, tunasikitika sana kufikia hitimisho hili. Tungefurahi sana kama tume ya uchaguzi ingetimiza majukumu yake, lakini ilivyokuwa, au kwa sababu ya udhaifu na uwezo mdogo, au kwa kuboronga kwa makusudi, bado hatuna uhakika kati ya sababu mbili hizi ni ipi ambayo ilisababisha kuvurugika au uchaguzi huu kuwa mbovu. Uchaguzi huu umeshindwa kufikia viwango vya chini kabisa. Hawa walikuwa watazamaji wa Jumuiya ya Madola.
Lakini ukitazama ripoti zote za watazamaji wa ndani na nje, wote walisema uchaguzi wa Zanzibar unapaswa urudiwe na urudiwe baada ya management ya uchaguzi kuweza kuboreshwa. Pamoja na ushauri huu, tume ya uchaguzi iliamua kuchukua masanduku ya kura kuyaweka wanakojua bila kuwashirikisha mawakala wa wagombea, na wakaamua kwamba watarudia uchaguzi kwenye majimbo 16 tu ya mkoa wa Mjini Magharibi. Na baada ya kurudia uchaguzi huo, wakatangaza kwamba CCM imeshinda kwa kishindo. Na Rais Mkapa akaeleza kwamba masuala ya maandamano na mikutano ya hadhara sasa basi, wapeni fursa CCM watekeleze ilani yao ya uchaguzi, msubiri mpaka wakati wa uchaguzi mwingine utakapowadia mwaka 2005. Chama cha CUF hakikuafiki kwa sababu pamoja na sheria na katiba bado ni mbovu, lakini katiba inaipa na sheria inaipa fursa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara na kufanya maandamano. Na katiba inaeleza kabisa Watanzania wana haki ya kukusanyika, kila Mtanzania ana haki ya kukusanyika na kutoa maoni yake na kuwaeleza Watanzania wengine. Kwa hiyo tuliona kabisa msimamo wa serikali unaenda kinyume na katiba na sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo uongozi wa chama ukaamua kufanya maandamano ya amani nchi nzima na hususan Dar es Salaam, Unguja na Pemba, na kuashiria kwamba maandamano hayo yatakuwa ya amani. Tulieleza waandamanaji watavaa vitambaa vyeupe kwenye mikono yao ya kulia. Tumetangaza kwamba maandamano yatakuwa tarehe 27. Tulikuwa na mbunge jimbo la Kigamboni, Mheshimiwa Frank Maghoba. Frank Maghoba akaitisha mkutano kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala kwenye jimbo lake la uchaguzi la Kigamboni. Sheria ya nchi inampa uhuru mbunge kukutana na wananchi wake bila kuhitaji ruhusa ya polisi. Maghoba kaitisha mkutano, kanikaribisha mimi kama mwenyekiti wake wa chama. Nikaenda kwenye viwanja vya Zakhem na Mheshimiwa Maghoba. Tunafika viwanja vya Zakhem, tunakuta jukwaa lililokuwa limeandaliwa katika eneo hilo tayari limevunjwa, polisi wamevunja mkutano. Mimi nikawaeleza wananchi waliokuwepo pale, polisi wanavunja sheria, mbunge ana haki ya kuhutubia wananchi wake waliomchagua. Lakini pia nikawakumbusha wananchi kwamba tayari viongozi wetu wa wilaya wameshapeleka barua za maandamano tarehe 27 mwezi wa Januari kwenye afisa mfawidhi wa polisi OCD katika wilaya zote ambako maandamano yatapita. Kwa hiyo tumeshatekeleza taratibu zetu za kisheria. Kwa kuwa mkutano umevunjwa, tukaamua tuondoke viwanja vya Zakhem turudi Buguruni. Tumeondoka viwanja vya Zakhem kama kilomita 2, tunakutana na karandinga Za polisi kama 20. Tumezuiwa. Tulikuwa tumefuatana tunatoka kwenye mkutano, tumezuiwa, tukashushwa, wenzangu wakaanza kushushwa kwenye magari, wanapigwa kwa macho naona wanapigwa, wameshushwa kwenye magari wanapigwa, tunapigwa huko, watu wanapigwa huku wanachomolewa na pochi. Yaani polisi wanawapiga, ukiwa na mfukoni pamevimba kidogo wanachomoa. Baada ya kuwa wamewashughulikia, mimi nilikuwa bado ndani ya gari, ikawa zamu yangu sasa. Polisi wa kawaida walishtuka kidogo, lakini yule afisa akasema mshughulikie. Na mimi nikatolewa, nikaanza kupigwa, kavunjwa mkono na polisi. Sijui mafunzo haya wanayapata wapi ya namna ya kumpiga mtu saa yake ikafunguka yenyewe, alafu wanaiokota. Kwa macho naona polisi wameninyang'anya simu, wameninyang'anya saa. Dereva wangu ule alikuwa anaendesha, ilikuwa Huseni, alikuwa kavaa shati la chama, kapigwa shati lote limechanwa nyanga nyanga, ndio na nyanga nyanga ikaanza kuona kwa ile shati lilivyochanwa. Tumetolewa pale tukampelekwa Central Police, tukawekwa ndani. Lakini katika piga piga ile palikuwepo na kituo cha daladala pale tulipokuwa tumekamatwa. Sasa kuna jamaa alikuwa kwenye kituo cha daladala, yuko jamaa mmoja namkumbuka, alikuwa mweupe mweupe hivi, wakadhani Mpemba, kamshughulikia naye akapigwa akawekwa ndani. Tulipokuwa rumande ndio anatueleza, jamani, mimi nilikuwa hapo na mimi tena, mimi asili yangu natokea Tabora, nilikuwa naenda kutafuta masufuria ya pilau kesho na harusi ya mwanangu. Imemkumba hii piga piga, maswala ya pilau ya harusi tena yakawa ndio yamemalizikia hapo hapo tena, kawekwa ndani. Ndugu zake wanatafuta, vipi huyu aloenda kutafuta masufuria ya pilau mbona harudi? Kumbe yuko ndani Central Police. Baadaye walipotuhoji hoji wale ambao walionekana kwamba dhuruba imewakumba, hawahusiki na mkutano, hao sio wanakafu, wakaachiwa. Sisi asubuhi tunapelekwa mahakamani Kisutu. Unapelekwa mahakamani, unasikiliza kosa gani umefanya. Tunaambiwa tunashtakiwa kwa kuvunja na kuharibu mali ya umma. Tumetolewa kwenye magari, unaenda kupata mashtaka ya kuvunja na kuharibu mali ya umma. Mali gani na vitu gani tumeharibu? Hakimu anasema ni shughuli ambayo mnaweza kuweka dhamana. Tunapanga mipango ya dhamana, tupate hiyo dhamana. Tunamtafuta hakimu, hakimu kaishaingia mitini, hayupo. Maana dhamana lazima uipitie kwa hakimu, hakimu hayupo. Tukapelekwa Keko mahabusu. Sasa hiyo ilikuwa ni siku ya maandamano. Tumefanya siku ya Alhamisi tarehe 25, sio maandamano. Tumeenda kwenye mkutano, tumekamatwa tarehe 25, tarehe 26 ilikuwa Ijumaa. Mnapelekwa mahabusu, kwa hiyo lazima mtakaa mahabusu mpaka siku nyingine ya kazi. Sisi tulipelekwa Keko, lakini baadaye wakaamua kwamba mwenyekiti na mbunge waondolewe Keko wapelekwe Ukonga. Tukaondolewa pale, imekuja karandinga kama tano hivi. Tumewekwa kwenye gari, king'ora kinalia, utadhani majambazi ya kimataifa yamekamatwa yanapelekwa Ukonga. Gari zote zinaambiwa ziondoke kwenye barabara.
Tukaenda kulazwa mahabusu Ukonga. Naambiwa Waziri Mkuu Sumaye alipoulizwa bungeni huko analalamika, akasema hapana, hawa wamelazwa VIP. Kuna selo kule nani Ukonga zinaitwa za VIP. Unakaa peke yako pale. Uko peke yako, pana nusu mlango na askari yuko hapo, anakutazama ndani, anaona kila kitu kinachotokea ndani. Hata ukienda uani anaona uko mambo gani unayafanya. Tumepelekwa tukarudishwa nani kwenye kesi, tunaendelea na kesi. Jumanne tumepelekwa mahakamani, baadaye tukaweza kupata wadhamini, tukaachiwa kwa dhamana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.